Ikiwa tutafanya mikutano ya namna hii, ninaamini tunaweza kufanikisha mengi katika ulimwengu wa Kiswahili. Kiswahili kina nafasi yake tena kubwa, si kama zamani. Siku hizi Kiswahili kama mlivyoona vijana wakiigiza, unaweza kuigiza tu na ikawa ndio maisha yako yako hapo, posho yako itakuwa hapo hapo katika kuigiza. Na nafikiri ni vizuri ilivyokuja CBC, wanafunzi ambao wanasoma chini ya mfumo mpya wa CBC wana bahati kubwa, wana bahati kubwa kwa sababu mmepewa nafasi ya kutambua vipawa vyenu na kuweza kutumia vipawa hivyo katika kuandaa maisha yenu. Kipindi kile cha nyuma ambapo watu walikuwa wanamaliza shule wanatafuta ajira kimepitwa na wakati. CBC imetangaza tayari hivyo kwamba sasa ni watu kupata mafunzo ambayo yatawawezesha kuweza wenyewe kujenga ajira zao na kuajiri wengine. Hivyo tumepiga hatua zaidi, na nchi sasa iliko na ulimwengu uliko ni pale ambapo tunaweza wenyewe kutengeneza ajira zetu na kuweza kuishi kutokana na ajira hizo, na imethibitishwa tayari na vijana hapa na hata katika vikao vya namna hii. Mimi nitahimiza kwamba vikao vya namna hii ukiviandaa vizuri, pia ni namna nyingine ya kuweza kupata mapato. Kwa hivyo si kwamba ni kitu tu hivi hivi, lakini ni kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Kwa wanafunzi mpo?
Tupo.